Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Fanyeje mimi jamani? Jamani mimi.
Familia ya mzee Salim Kivumbi ya Vibaoni wilayani Handeni mkoani Tanga imeiomba serikali kuingilia kati kuweza kupata mwili wa mjukuu wake alifariki hospitali ya Taifa Muhimbili, ambapo wanadaiwa shilingi milioni 2.4 ili kuweza kukomboa mwili huo. Akizungumzia suala hilo, kiongozi wa familia mzee Salim Kivumbi amesema,
Kwa kiongozi anahusika pale Muhimbili, ombi langu nataka yule mtoto mwenyewe ni mdogo sana. Sasa naona ajabu kwamba bili inazidi zaidi, na yeye ana miaka 5 tu, ni mtoto mdogo. Sasa naomba serikali inisaidie, iruhusu hii maiti ya huyu mjukuu wangu nije nizike hapa Handeni Vibaoni, mkoa wa Tanga.
Akielezea kuhusu hali ya ugonjwa wa mtoto huyo hadi kukutwa na umauti, mama mkubwa wa marehemu Mariam Kivumbi amesema alipatiwa matibabu hospitali ya wilaya Handeni na baadaye kuhamishiwa Muhimbili kama anavyoeleza.
Mtoto alianza kuumwa, alianza kuvimba. Baada ya hapo ndio uvimbe ule ukarudi tumboni, alivimba mwili mzima, miguu mpaka kwenye mapaja. Nilimpeleka mwanangu hospitali ya wilaya, nikaambiwa kwamba anatakiwa aende Muhimbili. Aliendelea na matibabu. Baada ya kuendelea na matibabu, marehemu akaaga dunia. Baada ya kuaga dunia, akawa anauzuia mwili wa marehemu. Sasa ninachokiomba, naomba serikali nisaidie, kwa sababu uwezo hatuna, maisha yetu ni magumu na tuna maisha mazito katika utafutaji. Ndio hivyo, naomba msaada, serikali nisaidie, kwa sababu uwezo ni mdogo. Mpaka sasa hivi tunadai milioni 2.4 milioni na uwezo wa kuzilipa hatuna. Tangu jana wanahangaika ndugu na jamaa kuomba mwili wa marehemu, lakini bado hatujafanikiwa.
Dada wa marehemu Shufaa Kivumbi amesema kuanzia Jumatano na Alhamisi tangu kutokea kwa tukio hilo wamezunguka mtaani na kufanikiwa kuchangisha shilingi 150,000, ila wameshaituma kwa wenzao waliopo Muhimbili.
Kuanzia jana mpaka leo tumechangisha mchango, tumepata shilingi 150,000. Tunaomba mtusaidie tuweze kupata huo mwili wa mdogo wetu. Hatuna uwezo kwa hiyo hela alotaja ni kubwa, na kwetu sisi hatuna uwezo wa kuchanga hiyo hela yote. Tumetembea kila kona ila hatujapata, na hela tuliopata ni kidogo. Pia tuna hao waliokuwepo huko Muhimbili, haitoshi hata ya chakula, bado haijafikia kiwango.
Mkuu wa kitengo cha mawasiliano hospitali ya Taifa Muhimbili Aminiel Aligaesha amesema hana taarifa kuhusiana na kuzuiwa kwa mwili huo, hivyo kuomba mawasiliano ya familia ili afuatilie kama anavyoeleza.
Je, lakini sasa kwa upande wako wewe hili unalifahamu ama hulifahamu?
Sasa siwezi kulifahamu, ndo nalisikia kutoka kwako. Umenisikia ndugu yangu? Hii hospitali inahudumia wagonjwa 3,000 kwa siku. Kwa hiyo hilo silijui. Nachotaka nipe details za huyo anayelalamika nimsikilize. Maanake siwezi kuongea vitu kutoka hewani. Siwezi kusikia, yani siwezi kukupa majibu ambayo ya kitu ambacho sikilizi. Lazima unipe details, ni track. Na mimi hapa sina majibu, ni lazima nikayatafute. Alikokuwa amelazwa, niende mochwari, niangalie bili zake. Hiyo sio kazi ambayo nitaipata tu kwa maneno. Lazima nipate details za ni nani alikuwa amefariki, majina yake na faili namba yake. Vinginevyo nipe namba ya wazazi wanipigie hapa niwasikilize.
Mtoto Suleiman Zuberi amefariki dunia alfajiri ya Novemba 15 hospitali ya Taifa Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Mtazamaji, nyuma yangu ni wananchi waliofika kwenye msiba wa mtoto ambaye maiti yake inasemekana kuzuiliwa hospitali ya Taifa Muhimbili, wakihitajika kulipa zaidi ya shilingi milioni 2, na kama ulivyowasikia wenyewe wahusika wakisema fedha hiyo hawana na kuomba serikali kuwasaidia. Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Asmani, Mwananchi Digital.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini Na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva, umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.